You today.
You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Consuming fire. I
Worship you
Today.
You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Consuming fire.
Consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Hallelujah. Lift up your hands. Say, Father, I worship you today.
Yes, Lord.
You are a consuming fire.
Yes, Lord.
I love you.
I love you.
I thank you for your presence.
I thank For your presence.
Thank you, Jesus, for the time that are before you.
Yes. For the time that we have I worship you today.
I worship you today. Thank you, Father.
Thank you, Father.
Father God, in the name of Jesus, we bless you.
We bless you.
We love you.
We love you.
We call upon you, God, because you are mighty.
Yes, Lord. You are mighty.
You are precious, Jehovah God.
You are precious God.
Minister to us.
Minister
In Jesus' name I pray.
Amen.
Say amen. Give a clap offering to Jesus.
Hallelujah.
You can be seated. Hallelujah. I want to take this opportunity to appreciate each one of you because of being a blessing. I want to share with you the word of God. Anyway, I've come from somewhere, but I'm encouraged because at least one soul has come to Jesus. Can you appreciate God surely?
Asante.
You know, for us preachers, when somebody gives his life to Jesus,
Sisi wahubiri, wakati mtu anapeana maisha kwa Kristo, hiyo ni furaha yetu.
that is our joy. And I want to share with you today the word of God.
Nataka nishiriki nawe leo neno la Mungu.
We have been sharing about
Tumekuwa tukishiriki
igniting the fire for the Lord, Raising a flame for God,
kuwasha moto kwa Mungu, kuwasha moto kwa ajili ya Mungu,
which is our theme for this year.
ambayo ndiyo mada kuu kwetu mwaka huu.
And I want to dwell on the same without wasting time.
Nataka niendeleze hiyo bila kupoteza muda.
Last time I talked about the importance of the fire.
Mara ya mwisho niliongea kuhusu umuhimu wa moto.
And what did I say about the importance of the fire?
Nilisema nini kuhusu umuhimu wa moto?
The fire signifies the presence of the Lord in your midst.
Inaonyesha uwepo wa Mungu katikati yetu.
The fire is important.
Moto ni umuhimu
Not only because of the presence of the Lord, but the fire is going to guide you.
Pia unakuelekeza ama kuongoza.
So the fire is important.
Basi moto ni wa muhimu.
The fire of the Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
What did I say?
Nilisema nini tena?
The fire is important because the fire protects you.
Ni ya muhimu kwa sababu unakulinda.
That's why Aaron was told to light the fire.
Ndio sababu Haruni aliambiwa wakishe moto.
And the fire is to burn continually.
Ilikuwa wake kila mara.
It signifies the presence of the Lord.
Maanisha uwepo wa Mungu.
You, my brother, you, my sister, the fire is supposed to protect you.
Wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, moto Unastahili kukulinda.
What am I saying?
Nasema nini?
Where we stay, there are people who are against you.
Mahali tunakokaa, na watu ambao wako kinyume nasi.
Some of them are witches.
Wengine ni wachawi, hawakupendi, wanataka wakuangamize.
They don't love you so much. They want to destroy you. Others are just envious.
Wengine ni wanahusuda tu.
Am I right to say so?
Na niko sawa?
Do we have envy among the people who are born again?
Je, kuna watu wenye wivu katikati ya waliookoka?
So some of them are envious because of what God is doing in your life.
Wengine wana wivu kwa yale ambayo Mungu anafanya maishani mwako.
The fire is supposed to protect you.
Moto unastahili kukulinda.
Again, I said this.
Nilisema tena hivi, moto
The fire is a consuming fire in the book of Deuteronomy 9:3.
ni moto ulambao katika Kumbukumbu la Torati 9:3.
And what did I say about the fire?
Nilisema nini kuhusu moto?
The consuming fire is going to fight for you.
Moto ulambao utakupigania.
Those are the things I said last week.
Hayo ndio mambo nilisema mara hiyo nyingine.
I forgot to say that it's a refining fire.
Niliwacha kusema hilo lingine,
But let me say today, there are killers of this fire.
lakini nasema hivi, Kuna vitu ambavyo vinaua huo moto.
I want to talk about the killers of the fire of the Holy Spirit in your life.
Nataka niongee kuhusu vitu ambavyo vitaua moto wa Roho Mtakatifu maishani mwako.
This fire was lit by God in you.
Moto huu umewashwa na Mungu maishani mwako.
Maybe let's read the book of Leviticus chapter 6 and verse 9 to 11.
Tutasoma Mambo ya Walawi 6:11 hadi 10.
Leviticus chapter 6 and verse 9 to 11.
Aha.
As we talk about this,
Napoongea juu ya hii,
it's good for you to understand what God is talking about.
ni vyema ufahamu yale ambayo Mungu anaongea.
Leviticus chapter 6 verse 9, the Bible says, "Command Aaron and his sons, saying, this is the law of the burnt offering. It is the burnt offering because of the burning upon the altar all night unto the morning. And the fire of the altar shall be burning in it." That is never to end. Verse 10 says, "And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire had consumed with the burnt offering on the altar, and he shall put them beside the altar." Verse 11 says this, "And he shall put off his garments and put on the other garment and carry forth the ashes without the camp unto a clean place."
Haya.
Say amen.
Haya, kwa Kiswahili nasema hivi, Mambo ya Walawi 6:9 hadi 11.
Kiswahili.
Haya, mwagize Haruni na wanawe, waambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi.
Sema amina. One thing that excites me
Kuna jambo ambalo linafurahisha
are that the way God is so keen on the things that we are doing in the house.
na ni jinsi ambavyo Mungu anamaanisha sana na mambo tunafanya katika nyumba.
You see, he described how the fire is supposed to be lit,
Unaona nini? Wanaelekeza vile moto unastahili kuwashwa,
how the sacrifice is to be burnt on the fire.
vile sadaka inatakana kuteketezwa.
And he says, when the fire has been burned, Aaron and his sons, or the Levites,
Anasema hivi, wakati moto umewashwa, wale Walawi ama Haruni na wanawe
they are supposed to take the ashes, put it aside in the holy place.
wachukue majivu, waweke mahali patakatifu kando,
And they are supposed to change their clothes.
wabadilishe mavazi yao,
Not the same clothes he was having.
sio yale mavazi walioifanyia.
He is supposed to change his clothes and carry the ashes
Wastahili kubadilisha mavazi, wabebe yale majivu,
and take it to a holy place.
wapeleke mahali pengine patakatifu.
The holy ashes are supposed to take taken into a what?
Jivu takatifu lipelekwe mahali patakatifu.
A holy place. So you don't take the things of God and just put them anywhere.
Huwezi chukua vitu vya Mungu ukaviweka tu popote pale.
Then when he has done that, is when he will revert back to the clothes that he had.
Baada ya kufanya hivyo, ndio atavaa mavazi yale ya awali.
I want to talk to you today about the killers of the fire in you.
Nataka niongee nawe mambo yanayoua moto ulio ndani mwako.
When I read this scripture, I remembered another scripture which we need to read.
Niliposoma mfungu hili,
It's 1 Thessalonians chapter 5 and verse 19. It's a very short scripture. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 19.
Wathesalonike wa kwanza 5:19,
This is a scripture which is just short.
ni kifungu cha Biblia, ni fupi.
What does it say?
Nasema nini?
Quench not the spirit.
Usiuzime roho, usiuzime roho.
My NIV says this.
NIV inasema hivi,
Quench not The fire of the Spirit.
Usiuzime moto wa Roho Mtakatifu.
So what I want you to understand, our God is saying this.
Nataka ufahamu haya. Mungu wetu anasema haya.
There is a fire that has been lit in your heart.
Kuna moto umewakishwa moyoni mwako.
Are we communicating?
Nawasiliana.
A fire has been lit where?
Moto umewashwa wapi?
In your heart.
Ndani ya moyo wako.
Now, when was this fire lit in your heart?
Uliwashwa lini?
The day you gave your life to Jesus.
Siku ulipeana maisha yako kwa Kristo.
The day you accepted Jesus to be Lord and Savior.
Siku ulikubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
The Spirit of God dwelled in you.
Roho Mtakatifu akakaa ndani mwako.
And that's why when the fire was lit in your heart.
Huo ndio wakati moto uliwashwa moyoni mwako.
Remember the story of that woman
Kumbuka hiyo hadithi ya huyo mama
who was going to a magician.
aliyekuwa anamwendea mganga.
And what was said is this, that when the spirit saw her coming,
Kilichosemwa ni hiki, yale maroho yalipomuona akikuja,
they said that person should not be allowed here,
akasema mtu huyu asiruhusiwe hapa,
because the fire in her was going to make them to be paralyzed.
kwa sababu moto ulio ndani mwake utafanya kazi yao ikwame.
My brother, my sister, the fire that is in you is able to suppress all the witchcraft and sorcery that is in your midst.
Ndugu yangu, dada yangu, moto ulio ndani mwako unaangamiza vitu vyote vichafu vilivyo katika
The fire that is in you is able to stop the works of the enemy against your life.
moto ulio ndani mwako unakomesha kazi za adui kinyume na maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
The fire that is in you is able to silence all the people who are speaking ill against you.
Moto ulio ndani mwako inaweza kuzimisha watu wanaonena kinyume na wewe.
And that's why I'm saying, if you have here and you are here, you have not received the fire.
Ndio sababu nasema, ukiwa hapa na hujampokea moto, pokea huo moto katika jina la Yesu.
Receive the fire in the name of Jesus. When you give your life to Jesus, the Spirit of God dwells in you.
Ukipeana maisha yako kwa Kristo, Roho wa Mungu atakaa ndani mwako.
And when you are filled with the Holy Spirit, the Spirit of God comes upon you.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu atakuja juu yako
And you will be able to perform signs and wonders.
na atafanya ishara na miujiza.
But because of what you are, the fire that is in you, no demon, no power can stand against you.
Kwa sababu ya vile ulivyo, moto ulio ndani mwako, hakuna pepo, hakuna nguvu itasimama kinyume nawe.
Are we together?
Tuko pamoja.
The Bible says we shall trample upon the serpents and the scorpions, and there is nothing that will affect us.
Biblia inasema takanyaga nyoka na nge, hakuna chochote kitakacho kudhuru.
So what am I saying? There is something in you.
Nasema nini? Kuna kitu ndani mwako.
Let that fire light.
Wacha moto huu uwashwe, usiuzime.
Don't let it go off. Are we together? Please lift up your hand and make this prayer.
Tuko pamoja. Inua mkono wako ufanye ombi hili.
Say, Father, I declare today the fire in me will not go out.
Baba, natangaza leo moto ulio ndani mwangu hautazima.
Father, I declare I will not allow the fire in me to go out in Jesus' name.
Baba, natangaza sitaruhusu moto ulio ndani mwangu uzime katika jina la Yesu.
Give a clap offering to God.
Patia Bwana makofi ya shukrani.
What are the killers of this fire?
Mambo yanayoua moto ni gani?
It reminds me.
Inanikumbusha, nitazame.
Look at me, please. I don't know how many of you have cooked using a jiko.
Sijui wangapi wamewahi kupika kutumia jiko.
Yesterday, I was in the villages somewhere.
Jana nilikuwa vijijini mahali,
And because it was very cold, I lit a jiko.
na kwa sababu ya baridi nikawakisha jiko,
So I moved closer to that jiko.
nikakaribia hilo jiko.
But after some times, I discovered the charcoal has burned, but the ashes are there.
Baada ya hapo niligundua hivi, makaa ilikuwa imechomeka, lakini majivu yalikuwa pale.
What am I supposed to do?
Nilistahili kufanya nini?
Do I remove the ashes or just add the firewood?
Niongeze tu moto ama nitoe majivu?
So I had to hold the jiko, took it outside, and I shook it properly.
Ilikuwa nitingize jiko, nikapeleka nje, nikatingiza vizuri, nikamwaga majivu, nikarudisha.
And then I poured the ashes. Then I brought back. What did I do again?
Nikafanya nini?
I took some charcoal.
Nikachukua makaa mengine, nikaongeza pale.
I added there. Because I didn't have gloves. People of town use gloves. I didn't have. In the village, we just do it.
Sikuwa na gloves,
So I washed my hands.
nikaosha mkono wangu, moto ukaendelea vyema.
And the fire was doing well. Let me tell you, the ashes can cause your fire to go off.
Wacha niwaambie, majivu
Am I right to say so?
inasababisha moto wako uzime. Je, ni ukweli?
So what I'm saying to you today, remove the ashes that will cause your fire to go off.
Nasema nini kwenu? Ondoa majivu
I'm saying to remove the what?
itakayosababisha moto wako uzime. Uzime nini?
Look at your neighbor, tell him, remove the ashes.
Ambia jirani aondoe majivu.
Shake the fire and let the ashes fall off.
Tingiza moto na majivu yaondoke.
Can you wave at me?
Nipungie mkono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, what are these ashes?
Majivu haya ni nini?
Let me explain to you.
Niwaelezee sasa.
Some of the ashes that cause the fire to not light well.
Moja baadhi ya majivu Inafanya moto usiwake vyema.
Some of them are dwelling on the past glory.
Mojawapo ni kutegemea utukufu wa awali.
When God has done something in your life, there are people who dwell on the past glory.
Mungu anapofanya kitu maishani mwako, watu wataendelea kuangazia tu utukufu wa awali.
I've seen people who have prayed and God has done something and their testimony is past tense.
Nimeona watu ambao wameomba na Mungu amefanya mambo, lakini ushuhuda wao ni wa nyuma.
They give a testimony of what God did in those days.
Wanatoa ushuhuda ya yale Mungu alifanya miaka ya awali.
They give a testimony of how they prayed and God did it.
Wanatoa ushuhuda jinsi walivyoomba na Mungu akafanya.
Let me tell you, my brother, it is true he did it.
Wacha nikwambie mpendwa, ni ukweli alifanya.
That is okay. But the same God can do something today.
Mungu huyu anaweza kitu leo.
Am I saying something?
Je, ni ukweli?
He can do it today.
Anaweza fanya kitu leo.
If he worked in the past, he's able to work now and he is able to work in the future.
Na kama alifanya awali, anaweza fanya sasa. Na anaweza fanya siku zijazo.
Do you believe those words? Let me tell you, this is the message.
Wacha niwaambie, ujumbe ni huu.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ni yule jana, leo na milele.
So if he worked in the year 2018, he is able to do something today.
Kama alifanya mwaka wa 2018, anaweza fanya leo.
The same God who did it for you, he can do it today.
Mungu aliyefanya hapo anaweza fanya leo.
Don't dwell on the past.
Usitegemee mambo ya awali.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
There are people who have done something and he remains there.
Kuna watu wamefanya mambo na anasalia pale.
Let me tell you, in fact, when you give your testimony of 5 years ago,
Wacha nikwambie, ukipeana ushuhuda wa miaka 5 iliyopita, watu watapenda,
people like it, but there is a lot of ash on it.
lakini kuna majivu nyingi kwa hiyo ushuhuda.
Can you shake the ashes?
Tingiza majivu.
Can the God you are serving continue to work today?
Mungu unayemtumikia afanye kazi leo.
Let's not dwell on the past.
Usitegemee mambo ya awali.
Are we together?
Tuko pamoja.
People who dwell on the past, because maybe you prayed and God did something, you don't need to remain there.
Watu wanaotegemea mambo ya awali, ndio uliomba na Mungu akafanya kitu. Haustahili kuzalia pale.
You need to go forward.
Stahili kusonga mbele.
You are not supposed to dwell on that.
Haustahili kutegemea ya awali.
But you need to go to something else.
Lakini uende kwa mambo mengine.
I know of men who prayed.
Najua watu walioomba.
There is a man who prophesied that a certain woman will have a child.
Kuna mtu alitoa unabii ya kwamba kuna mtu atapata mtoto. Mama alipopata mtoto,
And when she got a child, the guy started calling himself prophet.
huyo mtu akaanza kujiita nabii.
Let me tell you, my friend, you are wasting time.
Wacha nikwambie, unapoteza muda.
It is good for you to know God wants you to move on.
Ujue kwamba Mungu anataka usonge mbele.
Remove the ashes.
Ondoa majivu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe. What about the singers?
Basi waimbaji,
Let us not give people the stuff that has got ashes.
tusipatie watu nyimbo ambazo zina majivu.
There are people who sang songs.
Na watu waliimba nyimbo.
There are people who are singing songs.
Na watu wanaimba nyimbo.
And some of the songs that we are singing, they are so good.
Baadhi ya nyimbo tunazoimba ni nzuri sana.
For example, today, I was telling my daughter to sing a song.
Kwa mfano, niambia binti yangu kuimba wimbo.
Maybe it is the voice that was a problem.
Labda sauti ilikuwa na shida.
The key that was a problem. But do you know me, I have a song.
Lakini mimi na wimbo.
If I want to sing about the fire, do you know the song I can give you?
Ninapotaka kuimba kuhusu moto, Unajua mwimbo gani inaenda hivi.
It goes like this. Moto umewaka leo. But let me tell you, do you think God can give us a new song?
Acha niwaambie. Unafikiri Mungu anaweza tupatia wimbo mpya?
Can we believe God for a new song?
Mungu anaweza tupatia wimbo mpya?
Or can I remain with the moto umewaka from years to years?
Ama nisalie na huyo wimbo miaka yote?
Tell your neighbor you must grow. Tell your neighbor.
Ambia jirani yako lazima ukue.
Yes, you must grow.
Lazima ukue.
Let us keep on growing.
Tuendelee kukua.
Let us not feed people on things that have got ashes.
Tusilishe watu na vitu vilio na majivu.
Are you ready to shake the ashes?
Je, uko tayari kutingiza jivu?
Let me tell you, my friend, if you are going to sing, don't dwell on the past.
Wacha niwaambie marafiki, ikiwa utaimba, usitegemee mambo ya awali.
I tell the singers, you know the things of God don't grow old.
Naambia waimbaji, mambo ya Mungu hayazeeki, lakini ni vyema.
But it is fair, even if you go with the times.
Lakini nawe pia ukuwe na wakati.
I mean, it's not that when I just stand, my song, you know it. What is my song? Moto umewaka, moto. When is, in fact, the tune is, will just tune, eh? Which one?
Moto. Because when he sees me, he sees moto. Umefanya nini?
Anaona huo moto.
We must keep on growing, brethren.
Lazima tuendelee kukua, wapendwa.
Remove the ashes. Are we together?
Ondoa majivu.
People have stayed with the ashes for long.
Watu wamekaa na majivu kwa muda mrefu.
The ashes are killing the fire.
Majivu yanaua moto.
Aaron was told, remove the ashes.
Haruni aliambiwa, ondoa majivu.
I'm telling you today, remove the ashes in the name of Jesus.
Nakwambia leo, ondoa jivu katika jina la Yesu.
Can you say amen?
Sema amina.
What about when you are praying?
Na wakati unaomba je?
You need to know how to pray.
Wastahili kujua vile jinsi ya kuomba.
There are people when you tell them to pray, believe you me, he will go write down the prayer and come here to read the prayer.
Ukiambia watu wengine kuomba, utaniamini, ataenda aandike ombi, aje hapa asome hilo ombi.
My friend, you need to pray in the spirit.
Rafiki, Natakana uombe kwa roho.
Don't come and read a prayer.
Usikuje ukasome ombi.
We are living in times when people do things the way they are used to.
Tunaishi katika nyakati ambapo watu wanafanya mambo na jinsi wanavyozoea, lakini tuende zaidi ya hapo.
But we need to move beyond that. So as I've said, for the singers, you have no choice.
Nilivyosema, kwa waimbaji, Hamna njia ingine.
Maybe I have to turn this way to preach to the singers.
Labda nigeukie niwahubirie.
Can you wave at me? Bwana asifiwe. I always tell this, I want to tell the singers, if you want to be relevant, if you want to remove the ashes, you need to read Psalm 33.
Nataka niwaambie, ikiwa utakuwa muhimu, ikiwa utaondoa majivu,
The Bible says what?
some Zaburi 100.
Sing unto the Lord a what? Sing unto the Lord a new song and play skillfully.
Mwimbie, inasema mwimbie Bwana wimbo mpya na
I think that is Psalm 33.